The use of future perfect tense. Matumizi ya wakati ujao timilifu. The use of future perfect tense. Matumizi ya wakati ujao timilifu. Used to talk about actions that will be completed by a certain future time. Hutumika kuzungumzia vitendo vitakavyokuwa vikikamilika katika wakati fulani unaokuja. Used to talk about actions that will be completed by a certain future time. Hutumika kuzungumzia vitendo vitakavyokuwa vikikamilika katika wakati fulani unaokuja. Example, mfano. Example, mfano. By then I shall have written my exercise. Halafu nitakuwa nimeshaandika zoezi langu. By then I shall have written my exercise. Halafu nitakuwa nimeshaandika zoezi langu. He will have left before you go to see him. Kabla hujaenda kumuona atakuwa ameshaondoka. He will have left before you go to see him. Kabla hujaenda kumuona atakuwa ameshaondoka. By the end of this month, I will have worked here for 5 years. Mwisho wa mwezi huu nitakuwa nimefanya kazi hapa kwa miaka 5. By the end of this month, I will have worked here for 5 years. Mwisho wa mwezi huu nitakuwa nimefanya kazi hapa kwa miaka 5. Dear student, don't miss the next session. This class is continuing. Usikose kipindi kijacho, darasa hili linaendelea. But also don't forget to subscribe to this channel. Pia usisahau kusubscribe katika channel hii. Thank you. Asante sana.